Furaha katika ndoa. Mimi binafsi ni Joseph Shem Onyango, mchungaji Mwadventista, nikiishi Morogoro. Morogoro nimeishi kwa muda mrefu, na kwa kweli kazi hii ya uchungaji nimeifanya kwa muda huu. Kwa leo ninapoongea ni kwamba nimekwisha kuwa mchungaji nikifanya kazi kwa muda wa miaka 42. Na katika muda huu wote nimekuwa mhubiri na hasa mwinjilisti, nikifanya kazi ya uinjilisti ya mahubiri katika mikutano mikubwa ya mahali mahali. Na kazi yangu nyingine kubwa sana imekuwa ni kazi ya kufundisha mambo ya unyumba. Sasa hili ndilo nitakaloliongea sana katika siku ya leo. Pengine niweze kuongea juu ya somo la unyumba. Pasenti 75 ya watu ya matatizo yote yaliyoko duniani ni matatizo ya unyumba. Unyumba ni chombo cha ajabu sana ambacho kinasumbua watu, kinasumbua jamii, kinasumbua nyumba nyingi. Wanawake wengi wamepoa na nguvu zao zimeharibika kwa sababu ya matatizo yaliyowafuata ndani ya nyumba zao wenyewe. Wanaume je? Wanaume kadhalika wana matatizo makubwa sana. Wanalia, oh, mke wangu ana matatizo, mke wangu ana kiburi, mke wangu hanisikii. Matatizo chungu nzima katika nyumba zetu. Na wapenzi, usalama wa nyumba, ieleweke kwamba nyumba ni somo kubwa, na kwa kuwa ni somo kubwa, tunahitaji tuweze kuleta mafundisho fulani, maelekezo fulani yanayoweza kuleta amani na usalama katika nyumba zetu. Ulijua kwamba ndoa haijui elimu, ndoa haijui mali, ndoa ni jinsi utakavyokuwa unaiendesha. Ukiheshimu ndoa, ndoa itakuheshimu sana. Usipoiheshimu ndoa, ndoa ni chombo kinachoaibisha. Kama nilivyosema kwamba haijui pesa, haijui elimu, imekwisha kuleta matatizo ya wazi kwa wale wenye fedha. Mwanamke ameondoka na anakimbia, anaacha nyumba nzuri, anaacha gari nzuri, hajui tena kama ikiwa nyumba imekuwa na joto na mtu hapumui, ni kukimbia. Unaona? Hii ndio maana nachukua nafasi hii kuelimisha umma namna gani wataishi katika amani, namna gani wataishi katika furaha, maana ndoa ni chombo cha furaha. Sasa kwa kuwa kuna matatizo tayari na ni mengi na ni pasenti kubwa, inabidi jambo hili tulichukulie umuhimu wake ili tuelekeze watu wetu jinsi ya kukwepa matatizo, jinsi ya kuishi kwa amani, jinsi ya kuishi kwa furaha. Unaona, mimi ni mwalimu wa unyumba kama nilivyowatajieni, na kazi hii nimeifanya nikiwa mwalimu hivyo kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa hiyo nimejaliwa kuwa na uzoefu, na Waingereza wanaita experience, na nimefanya utafiti kwa namna pana sana na kubwa, na kwa kuwa ni somo niliyoipenda sana, nimeingia ndani ya vitabu vingi na kuchimba hapa na kuchimba vile, ili niweze kuja katika utaratibu wa kukuta jinsi gani jambo hili inaweza kuwekwa katika usawa mkubwa. Na wapenzi, namshukuru Bwana kwamba kwa mbaraka yake amenisaidia kujua mambo ambayo naona nigawe kwa wenzangu vile vile. Nimeandaa kanda. Kanda hii nimeiandaa kwa makusudi ili nyumba zote zipate furaha, ili kaya zote ziweze kurukaruka kwa amani. Maana mtu akiwa na furaha nyumbani mwake, hata kama kule nje furaha hakuna, amejistiri. Lakini kama ikiwa huku ndani kunafuka moshi, huko nje ni bure, Hata kama wangekupa matamu yote ni bure. Yawezekana ulikuwa pengine una mke mkaidi, mwanamke ambaye hasikii, unamwambia hivi yuko vile, unamwambia hivi yuko hivi. Nyumba zingine ziko namna hivyo, lakini leo ninakuambia kwamba umepata dawa. Dawa nitakayotoa inamsaidia mwanamke aliyekuwa mkaidi, mwanamke mwenye kiburi, mwanamke asiyesikia. Atasikia, ataelewa, mtaishi kwa vicheko na kwa furaha. Ndio kazi yangu katika kanda hii. Na inawezekana pia wanaume nao, kama mnavyoelewa, wengine unakuta ametelekeza mke wake pale. Zamani walianza kwa furaha, mwanamke ametelekezwa, ameachwa, mara unakuta ni mwanaume mgumu kama jiwe, mkali, mkaidi pia. Hayo yote tunajua na tunawajua sana, hasa wanaume tena wamezidi. Lakini wapenzi wangu, sijisifu, ingawa kweli haina ubaya kujisifu katika Kristo. Jambo ambalo nimekuja kujifunza la ukweli la hakika, sisi wanaume pia tuna matatizo, na katika masomo kama haya matatizo yetu yatakwisha. Kwa sababu gani? Nitaweka mambo yote kwa uwazi na kwa uwema, na kila mmoja anaweza akajua jinsi gani ninaweza nikasaisha hii na kusaisha ile, na mambo yakatokea kwa uzuri mkubwa. Wanaume nao wakati fulani unakuta wakali kabisa, na anakuwa mgumu na hajui kusikia, hajui kuelewa. Sasa mama anaishi haelewi maisha, sijui akimbie, kukimbia nayo anashindwa. Lakini shida hii tunaileta sisi. Kanda hii uiangalie sana, ni kanda ambayo italeta uzuri mkubwa katika maisha ya jamii, maisha ya nyumba yako. Kama inavyofanya katika nyumba yangu, itafanya katika nyumba yako hali kadhalika. Kipindi hiki nataka kukitumia katika kuleta jambo kubwa ambayo nimekuwa nikiandaa kwa muda mrefu. Hili inaitwa sera. Hakuna chochote duniani ambacho hakiendi kwa sera zake. Vyama vyetu vina sera ya uongozi wake. Serikali zetu zinakuwa na sera ya utendaji, sera inayowaongoza kutenda vizuri. Kuna sera za kuongoza mambo ya shule, kuna sera zinazoongoza taratibu ya chama hiki au inaongoza idara hii. Wana sera yao, kila kitu huongozwa kufuata sera, lakini wanapata shida serikali zile ambazo zinaongozwa hivi hivi bila sera, serikali zinazoongozwa kama mtu anavyofikiri tu, serikali hizo huanguka. Unyumba ni serikali, ina mambo makubwa. Ni mahali ambapo mtu anakuwepo asubuhi, mchana, jioni, usiku. Nyumba, nyumba, lazima nyumba ni serikali. Maana mna mipango ya budget, mna mpango ya vyakula, mna mpango wa kusomesha watoto, na mna mpango wa maendeleo, na mna mpango wa kilimo, na mna mpango wa kila kitu. Kwa mpango huo, lazima nyumba ni jambo kubwa sana. Lazima iongozwe na sera. Sera ndio inayoongoza kila kitu. Sasa kama unataka kukaa katika nyumba ya utulivu, nyumba ya amani, nyumba ambayo inafaa kukaribisha watu kuja, nyumba ambayo watoto wanapotoka wakienda wanakwenda watoto safi, watoto wanaokimbiliwa, watoto wanaopiganiwa, ni watoto ambao wanatoka katika nyumba ambapo watu wanaishi kwa sera, watu wanaishi kwa sera. Sasa maisha ya zamani ukitaka kuachana nayo, maana imekwisha kuwashinda watu. Sisi tunaleta kitu ambacho tunafundisha kwa jamaa, kwa jamii yote. Hii ni sera. Sasa sera inafanywaje?
Sera inakuwaje katika nyumba? Mwanamke anakuwa na sera, sera inayomuongoza, na mwanamke akifuata sera, Mwanamke akifuata sera, sera inamfanya aweze kuwa na nyumba ya amani, nyumba ya utulivu, nyumba ya furaha, na anaishi na mume wake kwa upendo. Ni sera inafanya hayo. Sasa haiji hivi hivi. Unisikilize kwa makini nikianza kudonoa sera moja moja ya mwanamke. Mwanamke anaweka sera, anasema kwamba mimi maisha ya zamani sasa nimeshindwa, maana huyu mwanamume ni mwanamume mgumu, ni mwanamume ambaye hajali, ni mwanamume ambaye hajui kwamba alioa. Sasa nataka kujaribu sera, niishi naye kwa kufuata sera ya ndoa. Sasa mwanamke anaweka sera ya ndoa. Sera ya ndoa inamfanya hata mwanamume mvivu, inamfanya hata mwanamume mkali, anatengenezwa na sera mpaka anakuja katika utaratibu inayokubalika. Wapenzi, niseme jambo moja ambalo litawaongoza katika taratibu, inamsaidia mwanamke, na mwanamke anakuwa na sera, na sera yake ya kwanza inasema hivi: nitamtii mume wangu. Sasa mwanamke anaposema hivyo, anasema si kwamba anaandika mahali, anakwenda anasoma nitamtii mume wangu. Hapana, anaiweka moyoni, anasema kwamba nimeamua, ni sera yangu, huyu mwanamume nitamtii kama kumtii Bwana. Tunaposoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Waefeso sura 5 na fungu la 22 inasema kwamba na fungu la 22 na 23 inasema kwamba enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wanawake nao wawatii wanaume wao kwa kila jambo. Unasikia? Unasikia dawa ya Mungu? Mungu anaelewa kwamba wanawake ni wadhaifu, ni watu wasio na nguvu, ni watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo akawapa sera ambayo mwanamke akifuata, mwanamke, Wanawake mnanisikia? Mwanamke akifuata anaweza kufanya mwanamume aliyekuwa mgumu, mwanamume aliyekuwa mkali, mwanamume ambaye fedha zake hazionekani, anaweza kuwa mwanamume mzuri sana ambaye anapendeka katika nyumba.